Much. Kwa majina naitwa Elias Mwangi, Youth Leader Nairobi County na chama cha DCP, chama cha kusikiza ground. Mwanzo nataka kuongea mambo ambayo yanaendelea kwa nchi, mambo ambayo ni ya kuhuzunisha sana, mambo ambayo sisi kama Wakenya wazalendo na wapiga kura na sisi wale watu wenye tunalipa ushuru, Mkenya mwaminifu na Mkenya daima, yenye hatujafurahishwa na kiongozi wetu, na tunataka kuongea hata na mahakama ama hata wale madaktari wale wa pale Mathare, because pahali tumefika sasa hivi, rais wetu saizi is mentally unstable, na ni jukumu letu sasa, it is constitutionally saizi tuende hata tutapeleka petition, tuende tuangaliwe kama rais wetu kichwa yake inasoma vizuri, because you cannot be the president of the Republic of Kenya. Wewe mwenyewe unasimama juu ya magari, kazi yako ni kutusi watu, kubody shame watu, kuambia watu vile sasa wao ati wako na mili kubwa. Sasa wewe kwani wakati unaumwa na nini wakati watu wako na mili kubwa wanataka kurarua shati? Wewe nani anakuuliza uko umekonda mpaka kichwa, mpaka kofia ingii kwa kichwa? Nani anakuuliza? Wacha kuangalia watu na mili zao. Kama tukianza kubody shame watu, ule mtu wa kwanza tutaanza kubody shame ni wewe. Manake sasa wewe umekonda ukakonda mpaka kichwa, umekonda mpaka masikio yote imerudi nyuma, umekonda mpaka mifupa inaonekana huku kwa jozi. Umekonda mtu mwenye alikuwa amenona, mtu mwenye alikuwa na kakitambi, sasa hivi amekula pesa ya wenyewe, damu ya Gen Z inamkimbiza, all bad atrocities zenye amekuwa akifanya zinamwandama. Nataka nikwambie hivi wewe rais, kwamba pahali tumefika sisi kama watu wa DCP, pahali tumefika, umekuja kucheza ligi yetu sasa. Sasa rais tunapozungumza sasa hivi, rais sasa amekuwa rais wa masengenyo. Sasa National Intelligence Service, yani National Intelligence Service, Mr. Haji, chenye anaenda kupelekea rais kila jioni, akienda pale kwake jioni, anaenda anamwambia, oh, Mwangi alikuwa na girlfriend fulani, sijui oh, ule na yeye anakuwa na girlfriend fulani, sijui anafanyanga nini. Hakuna kitu ingine rais anazungumzia. Sasa mambo ya Singapore yote imeharibika. Na nikwambie hivi, hata nafurahia kiongozi wangu, my party leader Riggy G, kwamba huyu mtu tulisema hata wailala siku hata moja. Wakati tulikuwa pale Githunguri tuliongea na tukasema hatutampatia chance ya kulala. Sasa yeye jana ameamka saa 2 Busia, rais mzima. Hata instead ya kwenda ofisi kuongea na mama Rachel, kwanza onane na mama Rachel waongee maneno ya nchi, kwanza ajue nyumbani kukoaje, yeye aliamka kwenda siasa. Na tunataka tukwambie hivi, tunajua hauna agenda. Tunajua wewe hakuna, you have no content in your brain. Ile mambo yenye umebakisha saizi ni kukuja kuambia watu ati Riggy G ni mkabila, ni kukuja kuambia watu ati Matiang'i ni mnono, ni kukuja kuambia watu ati Wamalwa hana familia. Familia ya Wamalwa inakuhusu nini wewe? Kwani wewe unataka kuolewa na Eugene Wamalwa? Wewe ndo unajua wale watu wenye wanakodishanga William. Hakuna Kasongo, hakuna kitu ambacho unaweza uzia Wakenya. Na ulikuwa umezoea kudanganya watu. Sasa hivi hiyo uongo hakuna. Sasa hivi ulikuwa umechora, unajua utakuja kuambia watu Singapore. Tukakuambia hii ni mchezo, tukakuchekelea, tukakwambia ni Singapore, tukakuchekelea. Sasa unajaribu kitu kingine unaweza fanya. Hakuna jambo lingine lolote unaweza fanya. Tunataka tukwambie hivi kwamba we have 15 months to go na tutakuja kudeal na wewe. Na hata tunataka sasa hata usahau wewe unakuwaka president. Wewe kazi yako unakuanga wewe ukuagi sasa wewe uongozi nchi. Wewe sasa umejiweka kwa league ya Wasangwenya. Umejiweka kwa league ya kutapeli tepeli watu na umbea mingi kama mwanamke. So wewe umesahau kazi yako. Tunataka tukuweka kwa hii level yetu because Uhuru Kenyatta treated you like a gentleman because he assumed you are a gentleman. Sisi hatutakuja design ya Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua hawezi kuja design ya Uhuru Kenyatta. Hiyo matope yenye unapakananga, ukijifanya venyewe ni mtu mwelevu sana, hiyo ndio tutakuja nayo. Na wewe mambo yako yote tunayajua, tutakuanika. Wakati ulikuwa deputy president, wakati ulikuwa deputy president, wewe mwenyewe ulikuwa umezaa mtoto na msichana wa miaka 16 wakati ulikuwa MP Eldoret North.
Huyo mtoto tukipiga miaka yake yenye ako huko juu ulimchukua, ulisema huyo mtoto ni wako na ukakubali. Tukapiga hesabu ya miaka yake na ya mama yake, ulilala mtoto na mtoto underage. So wewe you have no moral authority kuambia mtu yeyote kwa hii taifa ati yeye analala na watoto wadogo. Ukijua mambo ya unataka kuniambia tukianza kuongea mambo ya wanawake kwa hii nchi, hata tuweke Riggy G hapa, tuweke Matiang'i, tuweke Wamalwa, tukianza kuongea maneno, tuanze kuongea maneno ya wanawake, nani atabebeshwa mizigo mizito kwa wanawake? Tunakujua na wanawake wake wote, na tunajua wewe wanawake wako wote unawapelekaga pale Weston. Hata wao wanasiasa wenye wanakuzunguka wote wenye mnashindana nayo kule Weston, tutawatoa na tutatoa hata video zao. So kama ni game ya kuanikana, wacha tuanikane na tutakukimbiza. Hautalala hii miezi 15 imebaki. Ikifika ni 2027 utakuwa unaona hiyo kiti unapotea. Wacha venye wanasema ati wakupatie two term. Wewe mwenyewe utaona hii ndio kiti ya president, utapotea. Hutataka kuiona. Tutachafuana na ukicheza na Rigathi Gachagua, ukicheza na chama cha DCP, ucheze na Fred Matiang'i, ucheze na Eugene Wamalwa, ucheze na Natembeya, ucheze na Sifuna, ucheze na Babu Owino, wewe ukiguza mmoja umetuguza sisi wote, and we will respond to you, all of us. Thank you very much.